Ni nyumbani uliko msiba wa Sheikh Rajab Rashid aliyekuwa akiongoza kipindi cha mawaidha ya Kiislamu kupitia CGFM Radio kila siku za Ijumaa. Ameishi nasi kwa miaka 15 akifanya kazi hii. Hapa ndio nyumbani kwake. Wadau mbalimbali, mashekh wenzake, watumishi, wanafunzi wake, majirani, wageni na wapita njia, wote wamehudhuria hapa kwa wingi. Lakini kwanza maneno ya mashekhe wakishuhudia yale aliyoyaishi wakati wa uhai wake.
Sheikh Rajab Rashid hakuzoeleka katika makundi yasiyokuwa ya dini mpaka anaondoka katika uhai wake. Kwa namna ninavyofahamu mimi, alikuwa ni kiongozi katika taasisi ya Iswat ambayo Sheikh wake wa mkoa yuko hapa, lakini Sheikh Rajab Rashid ninavyofahamu mimi, pengine mengine sifahamu, amekuwa ni kiongozi amiri wa shirikisho la Al-Qadiriya, cheo kikubwa, cheo cha juu sana katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini Sheikh Rajab Rashid amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa waumini wa Tabora, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, pale ambapo alipodumu na kutoa mafundisho kila siku ya Aljumaa bila posho, bila mshahara. Alijitoa kwa nguvu zake, alijitoa kwa nafsi yake kuhakikisha kwamba kile kidogo elimu aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa katika umma wa Wanatabora. Hii ni juhudi kubwa sana, na amedumu kufanya kazi hiyo miaka zaidi ya 10 yuko CG pale, kazi ambayo mpaka sasa tunajaribu kuona ni nani anayeweza akashika nafasi hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchukua mwendani wetu, kumchukua ndugu yetu mfananwa na sisi, shekhe mwenzetu, ndugu yetu aliyesimama kama sisi ambavyo twasimama. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwenzetu amekufa akiwa hatujamshuhudilia baya, hatujamuona kaingia katika mabaya, kama ambavyo shekhe wetu amejaribu kuyazungumza, amejaribu hata yeye mwenyewe kasema hivyo, kwa sababu ni mengi sana aliyoyafanya yeye. Raaina husna khatimatihi, tumeona mwisho wake mwema kwa macho ya kibinadamu. Yale mengine tunamuachia Muumba, kwa kujua kwamba hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na tumeomba hapa kwa kusema Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati, akiwa mwema mzidishie katika mema aliyoyatenda. Wa in kana musian, na kama aliteleza, fatajawaza an sayiatihi, Mwenyezi Mungu usimpatilize. Haya ndiyo tuloyaomba katika dua yetu. Rehma na amani zimfikie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Wapendwa Waislamu, nimetanguliza aya, shekhe amezungumza wasifu kwa uhodari sana, kwa mukhtasari sana, lakini kazungumza majukumu aliyoyafanya ndugu yetu katika uhai wake mazito sana. Wengi hapa majukumu hayo hatunayo. Kupewa jukumu sio fahari, kupewa jukumu ni dhima. Lakini hadhira hii inafurahisha kwa maana tumekuja kumzika ndugu yetu, kwa kweli tumempa haki yake. Tuna uchungu lakini tunafurahi. Hawa wote hawa ni kwa sababu ya mema yake. Dua za wote hawa Mungu atazipokea. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nyie tendeni, kuna watu watakawasifiwe hapa hapa, we fanya tu, ngoja ufe, tutakuja shekhe, wote kusifiwa hapa hapa, bado pambana ufanye makubwa ili watu waje kwa kufuata yale mema uliyotenda. Sasa wengine tatizo lao wanataka leo leo wapate mrejesho, hajafa.
Na kufa naogopa awaanze kuwaona watu wamekusanyika vipi. Wewe shughulika, alafu mwachie Mwenyezi Mungu, na waumini wenyewe wanayaona. Hapa wamekuja kwa sababu waliona, ndio maana wamefika kwa kiwango hiki.
Baadaye taasisi ilipata pia nafasi ya kuzungumza. Waitume Mashaka alipata nafasi ya kutuwakilisha kama CGFM Radio na CG Online TV.
Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza shekhe wetu, mwalimu wetu, kaka yetu, baba yetu ambaye tumeishi naye kwa takriban miaka 15 tukiwa naye CGFM. Lakini si peke yetu, Waislamu kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu wamempoteza mtu mkubwa sana. Si wakazi wa Tabora, ni Tanzania nzima kwa ujumla, lakini pia ni kwa wale ambao wako nje ya nchi hii ya Tanzania pia ambao wanatusikiliza kupitia online, ambapo takriban watu milioni 1 na kuendelea walikuwa wakimsikiliza. Alikuwa na mafundisho makubwa sana, hasa pia ukihitaji ushauri wake, ukihitaji ushauri, ukiwa na tatizo ukimfikia, alikuwa hasiti kukusaidia. Lakini uongozi wa CGFM tunasema tunashukuru kwa muda ambao amekuwa na sisi. Ni mengi kayafanya kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hilo tunalitambua sote ambao tuko hapa.
Na safari sasa ya kuelekea makaburini ndio hii hapo inaanza, kule kwenye nyumba zetu za milele. Naam, hapa ni makaburini, nyumba ya wote. Sheikh Rajab Rashid ndio anakwenda kupumzishwa hapa, na hizi ni shughuli za mwisho kabisa za maisha yake hapa duniani. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, na hakika kwa Mwenyezi Mungu tutarejea.
Sheikh Rajabu kwa ufupi nimemfahamu takriban miaka 9 huko nyuma, lakini mpaka anakufa tuko naye katika baraza letu la BAKWATA wilaya, na mimi pia ni mjumbe katika wajumbe wa baraza kuu la BAKWATA ngazi ya wilaya. Sheikh Rajabu Rashid ni kiongozi wa watu na ni mtu ambaye alikuwa akipenda sana dini, lakini pia alikuwa ni mwalimu ambaye anasimamia wanafunzi katika mashule ya sekondari pamoja na vyuo, hususan amesomesha sana katika chuo cha Uhazili Tabora. Ni mtu ambaye ameitumikia sana redio ya CGFM Tabora kwa muda wa miaka 15 akitoa dawa na mauidha mbalimbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jamii imekuwa yani inafarijika na inabadilika kutoka hali hii kwenda hali nyingine kwa sababu ya mawaidha yake, kwa sababu amedumu kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15 kwa mtu ambaye alikuwa akifuatia radio CGFM.
Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haichukui elimu, haiondoi elimu kwa wanadamu kwa kuinyakua, isipokuwa anaiondoa elimu kwa kuwafisha wanawazuoni kama hawa. Sheikh Rajab Rashid ni mmoja katika mashehe katika mji wetu wa Tabora aliyojituma kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengi kayafanya. Alikuwa ni kiongozi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa muda wa miaka mingi, lakini mwisho wa uhai wake amekuwa ni kiongozi wa juu katika Baraza la Mashehe Wilaya. Alikuwa ni mjumbe Baraza la Mashehe Wilaya, baraza ambalo ndio linajenga Uislamu na linalosimamia nidhamu ya Uislamu katika mji wa Tabora. Lakini Sheikh Rajab amekuwa ni amiri wa taasisi kubwa ya Shirikisho El Qadiria. Amehudumia kwa kipindi kirefu, alikuwa naibu amiri na akawa amiri na amekufa akiwa katika ndani ya cheo hicho. Lakini si hivyo tu, kwa kutumia maarifa yake na elimu yake, Sheikh Rajab amekuwa akitembelea taasisi mbalimbali, vyuo, mashule, akiwa na somo la dini ya Kiislamu katika maeneo hayo. Kafundisha sana uhazili pale na maeneo mengine katika vyuo, tena kwa kujitolea, wakati mwingine katika hali ngumu ya kukosa hata usafiri, Lakini alijitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Sheikh Rajab amedumu kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 15 akiwa na kipindi cha dini ya Kiislamu katika redio ya CG FM, kipindi ambacho amefanya kazi kwa uweledi mkubwa sana na amefanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Amekuwa akifutu masala mbalimbali ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, redio ambayo inafika mbali mpaka Kahama imekuwa wanamshukuru sana kutokana na namna ambavyo anavyokiendesha kipindi chake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhitaji. Ni mtu ambaye bado tulikuwa tunapenda awepo kutokana na umuhimu wake na kwa namna ambavyo alivyoitumikia ilmu yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha kadari yake. Hatuna namna isipokuwa ni kukubali na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi ni kuendelea kumwombea dua na kumfanyia istighfari mbalimbali kwa kazi aliyofanya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hii ndio safari ya mwisho ya Sheikh Rajab Rashid ambaye leo tumemsindikiza na kumwacha hapa katika eneo la hifadhi ya kudumu ya milele. Pengine kama mafundisho yake yalivyokuwa ya imani kwamba baadaye huko baada ya siku ya Kiyama tutakutana naye katika mstari mmoja tukisubiria adhabu ama haki yetu ya kile tulichokitumikia hapa duniani. Hapa ni katika eneo la makaburi ya Sheikh Yahya Ng'ambo Konani, na hiki ulichokiona tangu mwanzo mpaka mwisho ndio safari hasa ya binadamu wote tunakoelekea. Kwa niaba ya wafanyakazi wa CGFM Radio, Sheikh Rajab ambaye alikuwa ndiye mwongozaji wa kipindi cha mawaidha ya Kiislamu siku ya Ijumaa, sisi pia tumehuzunishwa na kuguswa sana na msiba huu. Hapa ndiko safari ya mwisho ya kwake. Mimi ni Christian Edward, kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, tunasema sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Amen.